Mhusisha kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Elie Mpanzu kwamba Mamba kama vile yupo kwa mkopo hivi na nini, watu bado hawajapata uhakika nini kipo katika hili. Samwayombo upo leo, tuambie.
Kwani siku zingine huwa sipo?
Yani si limeibuka leo juzi hivi.
Eh? Ehe.
Yani tuambie kuhusu huyu mwamba, maana jamani fundi kuna namna ana usumbufu sana.
Umeshawasiliana na Wakongo wenzio? Ili tujue.
Unajua Sports Venue ndio kilikuwa kipindi cha kwanza baada ya dili ya Mpanzu kufa. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kusema Mpanzu anakuja Bongo, watu wakawa hatuelewi. Unakumbuka France?
Ndio.
Nakumbuka vizuri.
Baadaye wakamuona kaja hapa. Sasa baada ya stori nyingi kuwepo mjini hapa kwamba Mpanzu yupo kwa mkopo Simba, mimi bwana nibidi ni kwe pipa hadi Kongo.
Ndio. Ndio.
Basi niliwasiliana na Papida ambaye ni wakala wa Elie Mpanzu.
Ndio.
Nikapata stori nzima sasa kwamba Mpanzu ni mali halali ya Simba. Yaani kwa miaka miwili.
Kwa muda gani?
Ogopa matapeli. Yaani Mpanzu, mashabiki wa Simba ambao wana pressure, nimeona hata mwenyewe wananiandikia sana, mashabiki wa Simba wasiwe na pressure yoyote ile. Mpanzu ni mali ya klabu ya Simba, ni mchezaji wa Simba. Achana na hizi tetesi. Alafu story nyingine ambayo nataka niwape sasa, ambayo wanakosea hata walioanzisha hizi hakuna vitu hawavijui.
Ndio.
Mpanzu hajawahi kuwa mchezaji mali halali ya AS Vita Club. Pale alikuwa kwa mkopo. Kwa hiyo kama wangekuwa
Akitokea wapi? Alitokea wapi?
klabu moja hivi inaitwa Adventure, inashiriki madaraja ya chini pale Kongo.
Du.
Yeah. Alikuwa kwa mkopo, ni sasa na huyu Ikangalombo, si alikuwa kwa mkopo pale, lakini alikuwa ni mchezaji wa Standard. Umeona picha linavyotengenezwa. Kwa Elie Mpanzu Kibisawala amesaini Simba miaka miwili kutoka Adventure.
Ndio.
Adventure, rais wa ile klabu anaitwa Marcel Kabeya. Unaona? Yule Marcel Kabeya kuna mtu ambaye alikuja kumwakilisha hapa Tanzania. Yule ndo Marcel Kabeya ndo aliyetoa ITC ambayo Simba wameipata, wanamtumia Mpanzu leo hii. Lakini kuna picha moja Isa nilipost kwenye IG yangu.
Ndio.
Naweza na tutashare na watu wa digital hapa pia. Kuna picha yupo Salim Try Again, yupo Elie Mpanzu katikati, yupo na mtu mmoja anaitwa Fonde. Huyu Fonde ndo mwanzilishi wa Adventure ambaye alikuwepo wakati Mpanzu anasaini mkataba wa kuichezea Simba hiyo miaka miwili. Umeona? Aliiwakilisha klabu ipi? Adventure. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ama wadau wa soka wasiwe na shaka yoyote, Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji halali kabisa wa kikosi cha Simba wakati huu kwa mkataba wa miaka miwili wamemsaini kutoka Adventure. Achana na haya maneno ambayo yamekuwa yakitokea, haya ni maneno ya kawaida.
Yako mtaani.
Mimi nafikiri Simba hii issue ya Mpanzu ishafungwa, ni mchezaji wao.
Ya kwenye kanga au?
Wao wanachotaka kufocus wakati huu ni finali.
Ni fainali.
Hizi pressure za nje ya uwanja, mashabiki wa Simba watakufa bure. Viongozi wa Simba walimsaini Mpanzu, wamepambana wakapata saini yake. Kwa yule ni mchezaji wao muhimu ama ni mchezaji wao wa kikosi cha Simba. Hii ni kwa mujibu wa wakala wa Elie Mpanzu ambaye ni Papida. Umeona? Na kama unavyojua Adventure, rais wa timu anaitwa Marcel Kabeya. Chini yake kuna mtu mwingine mwanzilishi wa timu anaitwa Fonde, alikuwepo hapa wakati Mpanzu anasaini. Kwa hiyo case closed, Sports Venue tumehitimisha leo. Mpanzu ana miaka miwili Simba, imeisha hiyo.
Sawa.
Sawa.
Tutoke hapo.
Kwa sababu tiketi ziliuzwa hadi siku ya mchezo.
Ya mchezo ndio.
Sasa kutokana na kilichotokea watu wakakosa burudani siku ile, mpaka askari wakaingia na magari yale ya sijui ya maji ya kuwasha.
Ndio.
Ili tuepukane na hayo, mashabiki wa klabu ya Simba na mtu wote ambaye anataka kwenda kutizama hii mechi anatakiwa kuanza kununua tiketi leo hii
Mapema.
Utakuwepo? Uwanjani?
Mimi nitaingia kwa upande, mimi si mwandishi wa habari, nitakaa kule kwenye eneo letu.
Nilikuwa nauliza utakuwepo, utavaa na jezi ya Simba?
Sasa mimi navaaje wakati mimi mwandishi?
Si nawakilisha taifa. Unaweza kuvaa kwani ukivaa jezi ya Manchester?
No, labda Taifa Stars. Hasa Manchester timu yangu.
Au unapiga Liverpool kama hii. Unatulia watu wakikuuliza mimi Liverpool.
Kwa hiyo wana Simba wanapaswa kununua tiketi mapema ili tiketi ziwe sold out at least mpaka Simba inakwenda kucheza fainali tarehe 17.
Ndio.
Inatakiwa tiketi ziwe zimekwisha ili siku ya mchezo watu wenye tiketi ndio wanapaswa kwenda uwanjani.
Uwanjani.
Kama wewe umekosa tiketi, kaa kwako, angalia mechi kwenye TV ili tuepushe Vurugu na changamoto ambazo zilitokea kwenye ile fainali ya mwaka 2022-23 ya Yanga ambayo ilitokea mpaka mashabiki wakavunja mageti. Ni mchezo wenye mvuto ambao watu wengi wataenda kujitokeza. Kwa hiyo tiketi wanapaswa kununua mapema. At least na sisi tuweke record kama wenzetu South Africa ambavyo inakuwa unakuta wiki moja kabla, sometimes mpaka wiki mbili kabla kwenye ile michezo yao mikubwa tiketi zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo watu wawe na utamaduni wa kununua tiketi mapema na tiketi zinunuliwe mapema ili mambo yasiwe mengi siku ya fainali.
Sawa.
Sawa, mshindi wa Simba.
Tumekusikia. Umeiacha Ken Gold sasa wewe semea.